Wewe unaendaga kila eneo, matokeo yake unakutana na hasara. Matokeo yake ni hasara. Kwa in my personality, kwa mimi maeneo yangu ya faida ni sehemu hizi tatu, sijui za kwako. Sehemu ya kwanza kwenye maeneo ya faida kwenye maisha ya mtu ni nyumbani kwake. Akitoka nyumbani kwake, kazini kwake. Akitoka kazini kwake, kanisani. Haya ndio maeneo matatu ya faida. Sijui ya kwako, mimi haya ndio ya kwangu ya faida. At home, at work, at church. Ongea na mtu. At home, at work, at church. Ukinikosa nyumbani, kanisani. Kama nina biashara, kwenye duka langu. Kama sina biashara, kanisani. Ndio maeneo. Ukiwa na hekima ya kutembelea maeneo matatu, hautakuwa na hasara. Wewe ni wa nyumbani, asubuhi unaenda kazini, kinachofuata siku za ibada unaenda ibadani. Natembelea maeneo matatu ya faida, maana kila eneo panazalisha. Nyumbani kwangu ni furaha, watoto wanazalishia amani, kazini nazalisha pesa, kanisani pia nazalisha ufalme na baraka na utukufu. Maeneo makuu matatu ya faida sana. Ukianza kwenda kinyume na hayo maeneo, unaenda ya nne, ya tano, ya sita, kuna hasara kesho. Mgeukie mwenzio, unaendaga maeneo gani? Usikae Glory, naomba ama karibu na huyo baba hapo, ile uone unamuuliza. Ukakaa karibu pale, uwe na jirani na mtu, kila mtu awe jirani na mtu. Alafu usiache distance, unammoja maswali. Mbona unaama? Huyu ambaye huyu hapo mwenye t-shirt nyeusi. Huyo huyo ndo nataka ukae hapo kwake. Kaa hapo hapo. Alafu geukia ndugu kaa sawa sawa. Sasa mgeukie ndugu yako mwambie unaendaga maeneo gani ambaye inakupa faida ama hasara? Kuna hasara anayo. Ukianza kuona hasara alionayo, kuna maeneo tofauti na haya naenda. Si uniangalie. Akishindwa kwenda nyumbani, kama aendi kazini, aendi kanisani, kuna maeneo sita anaenda ambayo kinachofuata kuna hasara pale. Kwa hiyo ni jifunze vitu vya faida, jifunze kupata faida kwenye maisha yako. Angalia watu wa faida, angalia maeneo ya faida. Sijataka niongee sana juu ya watu wa faida, nimeongea ni mmoja tu, mshauri mzuri kwako. Hata kama yeye ana hasira, lakini atakushauri usio na hasira. Mtu wa faida hata kama yeye analia, atakwambia acha kulia, kulia ni kubaya. Mimi nafungaga sana, lakini mwanangu akifunga namtia moyo, usifunge wewe. Na maana naona kufunga ni ngumu, namwambia acha mimi nifunge kwa niaba yako. Ah baba, mbona unafunga? Maana kufunga sio kitu kidogo. Amen. Na hisia atapata madonda ya tumbo, maana na hisia, watu wenye madonda naonaga kweli issue. Haleluya. Namba 3, mahali penye faida ni vitu vya faida. Vitu vya faida kwenye maisha yako. Hii ni vitu vya faida. Vitu gani ambavyo ni vya faida kwako? Si kila kitu ni cha faida kwenye maisha yako. Sio kila kitu kimebeba faida kwako. Kuna vitu vingine ukiving'ang'ania ni hasara. Kuna vitu vingine ukiwa navyo vitakuua. Kuna vitu vingine ukivibeba vitakutesa. Kuna vitu vingine ukivikumbatia vitakuua kesho. Lazima angalia vitu vya faida kwenye maisha yako. Sasa basi, tutaangalia vitu vingi ambavyo sina haja ya kuviongea, lakini naomba uangalie vitu vya faida. Sasa hiyo ni hekima sana kufahamu vitu ambavyo vitakuwa ni vya faida kwenye maisha yako. Na ndio maana tofautisha vitu hivi, watu wa faida, maeneo ya faida na vitu vya faida kwenye maisha yako. Unajua, ukibahatika kuwapata watu wa faida kwenye maisha yako, do not allow to be separated. Usikubali kuachana na watu wa faida kiurahisi. Usiachane na watu wa faida kiurahisi. Watu wa faida usiachane nao kiurahisi.
Mimi ningekutajia watu wa faida ni watu gani, lakini basi labda nikutajie tu mchungaji, watu watumishi wa Mungu ni wa faida, lakini ningekutajia watu wengi wa faida. Angalia namba zako unavyojaza sasa. Una namba za bodaboda wengi, eti unaga namba ya baba mchungaji? Hamna. Hauna. Usiruhusu kutengana na mtu wa faida kikawaida. Na ukiona anataka kukuacha bado ni wa faida, ingia kwenye maombi siku 3 kavu. Piga maombi, hakikisha amerudisha tena moyo. Kwa maana huyo ni mtu wa faida kwako. Maeneo ya faida kwenye maisha yako usiache. Ukiacha kuja kanisani utakufa. Naomba ubebe hekima ya kuelewa vitu ambavyo nafundisha. Usiachane na maeneo ya faida. Eti unaacha kufika nyumbani kwako. Eneo lako la faida unaacha kufika nyumbani. Nini kinachofuata kesho ni hasara. Mahali pa faida usipaache. Eti ghafla tu hauendi kazini. Eti unajua kuna mtu shetani anataka kumwangamiza kazini kwake, anaenda tena kwa kusuasua ama aendi ipasavyo. Utapata hasara kesho. Maeneo ya faida nenda kwa bidii. Usiache kwenda maeneo yako ya faida kwenye maisha yako. Kazini ni mahali pa faida, nenda kazini kwako. Nenda kanisani. Eti unaacha kuja kanisani kwa sababu ya changamoto ya kimaisha. Nini kesho kitachokupata? Eti akili yangu haiko sawa, siende kanisani. Eti nina hali ngumu, siende kanisani. Hapana. Wakati ambao ni mgumu kwenye maisha yako, nenda mahali penye faida ili pakuletee faida kesho. Watu wanatafuta faida ili wapate akiba. Mfanyabiashara yoyote hawezi akatunza akiba kama hapati faida. Ile faida yake ndo akiba yake. Lakini kama hapati faida, hana akiba. Kwa hiyo ukiacha kwenda mahali penye faida, ina maana utapata hasara. Kanisani ni eneo lenye faida kwenye maisha yako. Nenda pale, go there. Ndio maana Biblia inatuambia hivi, mahali nilipopachagua mimi, elekezeni nyuso zenu pale. Biblia ya Kiingereza inakuambia you must go there. You must go there. Ni lazima uende. Kanisa ni mahali penye faida. Ukishindwa kwenda pale, kuna hasara utaipata kesho. Ni heri mguu mmoja unaingia kwenye nyumba ya Bwana, ni kama siku 1000 mbele za Mungu. Jitahidi usipitishe wiki. Jumanne upo kanisani, Alhamisi upo kanisani, Jumapili upo kanisani, utakufa kesho. Maeneo ya faida yang'ang'anie, inakupa nguvu. Sikia nakwambia, ushindi wetu ni nguvu ya roho yako. Roho ikiwa na nguvu, maisha utayashinda. Roho ikikosa nguvu, hata nikikupa milioni 3, maisha hayataendelea. Lazima uanze kuona moyo wako na nguvu. Nasikia roho yangu ina nguvu ya kufanya kitu. Nasikia moyo wangu na nguvu ya kufanya kitu. Ile nguvu, mimi kufanya lolote lile naangaliaga nguvu ya roho. Na nguvu ya roho lazima nisome Biblia, nisikilize neno, nihudhurie, niombe, nikipata nguvu ninaanza. Haijalishi sina hela, nikisema naanza, naanza. Kinachonipa msukumo ni roho imebeba nguvu. Haleluya. Kanisani tunatengeneza roho yako ipokee nguvu ili uone faida ya maisha yako kesho. Uwe na muda wa kutenga, fanya frugality. Haijalishi unafanya kazi asubuhi, unafanya kazi, angalia siku ya ibada, ifikirie akilini mwako, lazima niende pale. Unapata nguvu, ni mahali penye faida, utaona faida kubwa kesho. Kuna akiba ya maisha yako unajiwekeza pale. Na mtu mwenye hekima aseme amen. Tukaangalia vitu vyenye faida hautaki kuviacha. Vitu vyenye faida hautakiwi kuviacha kwenye maisha yako. Sasa sijui wewe vitu vyako vya faida vitu gani. Sasa naomba unisikilize. Nikisema vitu vya faida hutakiwi kuviacha, kuwa mwaminifu ni kitu cha faida sana tena sana kwenye maisha ya mwanadamu. Nisikilize. Kuwa mwaminifu au kufanyika kuwa mwaminifu ni faida kubwa tena kubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Katika maeneo ambayo unatakiwa uyajenge kwenye maisha yako ili iweze kusaidia miradi yako kuendelea, iweze kusaidia huduma yako kuendelea kama wewe una huduma, iweze kusaidia maisha yako yaendelee, lazima hakikisha umejenga Eneo la uaminifu. Uaminifu ni eneo kubwa ambalo linabeba mtaji mkubwa wa maisha ya mtu kwenda juu kuliko kushuka chini. Ukiona vitu vinaregarega kwenye maisha yako, haviendelee kwa kiwango kile ambacho unahisi kiendelee, elewa kwamba kuna sehemu ya uaminifu imepungua kwenye maisha yako. Kuna sehemu kubwa ya uaminifu imepungua kwenye maisha yako. Jenga uaminifu, jijengee uaminifu, kuwa mwaminifu, simama kwenye eneo la uaminifu. Faida 10 za kuwa mwaminifu. Kabla sijakupeleka kwenye maeneo ambayo unatakiwa uwe mwaminifu, nikupe faida 10 za kuwa mwaminifu. Kwa faida 10 za kuwa mwaminifu. Faida 10 za kuwa mwaminifu. Faida 10 za mtu kuwa mwaminifu, ama faida 10 za kuwa na mtu mwaminifu. Faida ama za wewe mwenyewe kuwa mwaminifu, ama faida za uaminifu, labda niongee hivyo. Faida za uaminifu. Faida, ukifaulu kujenga uaminifu kwenye maisha yako ina faida yake. Ukifaulu kujijengea uaminifu kwenye maisha yako ina faida yake. Faida ya kwanza ya kuwa mwaminifu. Faida ya kwanza kuwa mwaminifu. Mtu mwaminifu ama uaminifu, mtu mwaminifu faida yake ya kwanza huwa ni msiri sana kwa Mungu na kwa watu wengine. Mtu mwaminifu huwa amebeba usiri wa haki. Napongelea usiri wa haki, kuna usiri wa uovu. Naongelea usiri wa haki. Mtu mwaminifu faida yake ana usiri wa haki mbele za Mungu na mbele za mtu mwingine. Mtu mwaminifu kwenye maisha yako, piga ua, hawezi kamwe kunena maneno mabaya juu ya maisha yako anayajua yeye. Hawezi kamwe. Mtu mwaminifu akiwa anajua ubaya wako, anajua udhaifu wako, hawezi akayanena kwa mtu yoyote, hata kama wanamuhimiza aongee. Atasimamia kuwa msiri kwa kile ambacho amekijua juu ya mume wake, kwa kile ambacho anakijua juu ya mke wake. Hawezi akanena, hawezi akaongea kwa mtu yoyote. Ana usiri wa uaminifu ya kulinda siri ya bosi wake, kulinda siri ya mke wake, kulinda siri ya mume wake. Mtu mwaminifu huwa ni msiri katika maisha yake. Ukiona mtu anaropoka ropoka ovyo ovyo mambo yako, na ndio maana si kila mtu mwamini kumweleza mambo yako. Kuna watu sio mwaminifu juu ya maisha yako. Ukimwambia tu kidogo amesharopoka mtaa wa tano. Ukimwambia tu kidogo ameshajua. Ukaribu tu. That's why to have a relationship, uhusiano na kupenda ni vitu viwili tofauti. You can love but don't make a relationship. Nisikilize kwa makini. Unaweza kumpenda mtu lakini usijenge naye uhusiano. Bado mmeweka shavu wote hivi. Kinachoua maisha ya mtu ni uhusiano, sio kupenda mtu. Mungu anatupenda, lakini Mungu anaga uhusiano na watu wote. God love us. Mungu anatupenda sisi wote, lakini anaga uhusiano na kila mtu. Mungu akianza kujenga uhusiano na wewe, kuna usiri ambao atauweka ndani yako. Anakujua wewe ni mwaminifu, utaitunza siri yake. Kwa hiyo mtu yeyote unaweza ukampenda, lakini usijenge uhusiano naye. Don't make a relationship. Uhusiano unaanza kujenga ukaribu, na ukaribu ni kufahamiana, ukaribu ni kujuana. Ukinifahamu na tukafahamiana, kama usio mwaminifu utaanza kuropoka mambo nayajua juu yangu. Haleluya.
Kwa hiyo mtu mwaminifu ni msiri mkubwa kwa kiongozi wake, ni msiri mkubwa kwa baba yake, ni msiri mkubwa kwa mama yake, ni msiri mkubwa kwa mke wake, ni msiri mkubwa kwa mume wake. Usiri wa haki hawezi akaeleza mabaya anayajua ya mume wake, hawezi akaeleza mabaya anayajua ya mke wake, hawezi akaeleza mabaya anayatambua kwa ndugu yake, kwa mtu sio kwa kawaida, kwa mtu yoyote yule. Hapana, ni mwaminifu, anasimamia uaminifu. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya 22, Samueli wa kwanza ile sura ya 22 na ule mstari wa 14. Samueli wa kwanza 22 mstari wa 14 imeandikwa hivi. Flora, naomba Biblia yako uiweke active. Imeandikwa hivi: basi Ahimeleki akamjibu mfalme akasema, katika watumishi wako wote ni nani aliye mwaminifu kama Daudi, aliye mkwewe mfalme, tena msiri wako mwenye heshima? Basi Ahimeleki akamjibu mfalme akasema, katika watumishi wako wote ni nani aliye mwaminifu kama Daudi? Katika watumishi wako wote ni nani aliye mwaminifu kama Daudi? Aliye mkwewe mfalme, tena msiri wako, tena msiri wako mwenye heshima nyumbani mwako. Daudi, Abimeleki anamwambia mfalme Sauli, katika watumishi ulionao mwaminifu kwenye maisha yako ni Daudi. Ina maana kwamba Abimeleki, ina maana kwamba labda aliwahi kumjaribu Daudi na kumwambia, hebu niambie mambo ya mfalme, hebu niambie mambo ya bosi wako, nipe siri ya mtaji wake, nipe siri ya kuendelea kwake, hebu niambie ule unabii wa Morris huwa anatabiri tabirije, hebu niongee. Asiyekuwa mwaminifu, na hata kama ajui iliongo, maana kinyume cha uaminifu ni uongo. Mtu ambaye si mwaminifu ni muongo, anaanza kuropoka. Wewe unafikiria ni vile vile tu, usifikirie ni nguvu zake za kawaida zile. Mimi najua, si unajua mimi si niko karibu na yeye, nafahamu yule ana kitu anatumiaga. Tembea na mtu yeyote kwenye maisha yako, angalia CV ya uaminifu alionao. Na uaminifu huo unapimwa pale ambapo hauko na yule mtu, anakunenea vipi absent, mahali ambapo we haupo. Niko mimi na wewe tu hapa Damas, alafu unaniuliza kwa habari ya Dakaman. Sasa kwa sababu Dakaman hayupo, nianze kumwaga mambo ya ajabu. Sio uaminifu. Lazima nisimamie uaminifu wangu wa kuwa msiri kwenye maisha ya Dakaman, hata kama Dakaman hayupo. Mtu mwaminifu akiwa nje huko ananena nini juu yako? Akiwa absent, akiwa wewe mahali ambapo wewe haupo, anakusimamiaje? Anaongeaje? Anaongea nini? Huyu Abimeleki anamwambia, katika nyumba yako, katika watumishi wako wote aliye mwaminifu ni nani? Ni Daudi. Daudi ndio mwaminifu. Ina maana niliwahi kumjaribu, niliongea kwa ajili yako kusema chochote, niliuliza kwa habari zako kuniambia, alikusifu tu, alikusifu tu, aliongea vyema tu. Kwa hiyo hakika nikamwona ni mwaminifu. Kwa nini akuongelee vyema tu? Ni nani mkamilifu duniani hapa? Kila mmoja ana udhaifu wake. Mbona kuongea udhaifu wako? Alisema huyu ni mwema. Kwa hiyo akaqualify. Aliye mwaminifu katika nyumba yako ni Daudi, msiri wako. Niko naongea na kanisa. Hakikisha anza kuangalia faida za uaminifu. Mtu huwa ana usiri kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine. Uwe unayajua, uwe huyajui. Maana kuna watu wanaropokaga mengine ajui, lakini ile anataka sifa, anaropoka.
Mimi Avelina namjua sana. Tena sana. Unaweza kumjua mtu. Neno kujua ni kitu kigumu. Kujua ni inman, ni undani wa mtu ndio kujua. Na anaijua undani wa mtu ni watu watatu: Mungu, shetani na mtu mwenyewe. Ndio anajuaga undani wa mtu. Hauwezi ukasema unamjua mtu, unasema unamfahamu mtu. Kumjua mtu ni inman. Ina maana mimi ndio najijua nilivyo na moyo wangu, na Mungu ananijua nilivyo na moyo wangu, na shetani ananijua nilivyo na moyo wangu, sio wewe. Haleluya. Hii ni faida ya mtu mwaminifu. Faida ya mtu mwaminifu. Faida namba 2, faida ya mtu mwaminifu. Namba 2, faida. Ndio maana angalia watu waaminifu, pima sana hichi kitu. Ukiwa huko, akiwa yuko na wewe anakuelezaje, anakusemaje, anakuongelea vipi akiwa yuko na wewe? Mimi usinisi, unajua mtu ambaye ni mtu ambaye kuna, that why watu wengi ni wanafiki. Akiwa na wewe atajionyesha mtaratibu, akiwa na wewe atajionyesha mpole, akiwa na wewe atajionyesha kabisa yuko upande wako. Atoke sasa na wewe. Ukisema fulani ndio anaongeaga hivi, acha kunidanganya. Ni yeye. Yeye ndio ameongea kweli. Mtu akiwa kwangu mnyenyekevu hivi mpole, ni yeye. Nini? Ana CV ya uaminifu. Ana afai. Haleluya. Namba 2, faida za mtu mwaminifu, huwa ni mkweli, ni mkweli, anaga roho ya uongo, ni mkweli. Ina maana nini? Maana ya ukweli? Maana ya ukweli ni kuongea kile unachokijua, ndio maana ya ukweli. Maana ya ukweli ni kueleza kulingana na kile unachokifahamu. Usizidishe, usipunguze. Mtu ambaye sio mwaminifu huwa anaga ukweli, ni muongo. Ukimwambia hivi hivi watu ni wangapi? Ni wengi kibao. Ukimwambia mmekula wali sana, yalikuwa ni mengi balaa. Kumbe ni kawali kadogo. Yaani ni ya kuongeza tu. Ni kuongeza tu. Vipi mmekunywa sana? Tumekunywa sana kibao mpaka tukasaza. Kumbe hawajanywa vyote, ni kidogo tu. Ina maana anazidisha. Sio mkweli. Aongee kwa kweli, kulikuwa kuna chupa mbili ya soda, tukanywa moja moja, nyingine mimi nikamwachia fulani. Mungu ni mwema. Lakini atakwambia tumekunywa kweli. Sasa baadaye mwambie hivi, kwa sababu mmekunywa kweli, haya bwana basi ninunulie huyu naye. Hamna, bado na kiu, nipe tu. Nini? Si mkweli. Mimi shaenda na mtu mmoja hotelini hivyo, kama vipi huko mmekula mmekula? Tumekulaje? Acha kabisa. Sasa nikawashika wawili watatu, hebu twendeni. Nikamwambia unatusindikiza eh? Nikamwambia sasa hao walikula sana kuku, kuna je tule kuku. Na mimi bado unajua nitaka tu niseme hivyo. Nikamwambia wewe utakufa na uongo. Mtu ambaye sio mwaminifu huwa sio mkweli. Sio mkweli hata kidogo. Sio mkweli. Ukweli, eleza kile unachokifahamu. Hasa tunamuona Mungu. That's why watu ambao sio waaminifu wakitoka hapa hawaelezi matendo makuu ya Mungu wanayaona hapa, wanaenda kuongea uongo. I say tunamuona Mungu kwenye huduma ya divine. Baba anatabiria watu na watu kweli wanamuona Bwana, watu wanapona, tunaona makuu ya Mungu. Hakika Mungu ni mwema. Acha uongo wewe, simamia kuwa mwaminifu, simamia ukweli ulichokiona. Si ndio hivyo? Wakikwambia sio kweli, si usimamie ulichokiona. Mimi nimeona kwa macho yangu alitabiriwa mtu. Niliona kwa macho yangu aliambiwa mtu mmoja, na yule mtu alivyoambia ilikuwa ni kweli. Hata kama wakikutisha wakikwambiaje, lakini simamia ukweli wako. Naongea na watu waaminifu. Sema amen. Nakupa CV ya kuweza kufaulu maisha yako na sifa za mtu mwaminifu. Kwa hiyo ukiongozana na mtu mwaminifu, anza kupima hiyo msiri wako, pima ni mkweli kwenye maisha yako. Hebu fungua kitabu kile cha Mithali. Mithali ile sura ya 14. Mithali ile sura ya 14. Mithali ile sura ya 14 na ule mstari wa 5.
Mithali 14 na ule mstari wa 5, maneno ya Mungu yanasema, shahidi mwaminifu hatasema uongo,
Shahidi mwaminifu hatasema uongo.
bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo.
Shahidi mwaminifu hatasema uongo, ataongea ukweli. Haleluya. Sijui anayekuzungukaga ni mashahidi wa aina gani. Atashuhudia ambao kuyaona. Nimemwona ametoka pale, nimemwona ameingia kwenye nyumba ile, ameingia pale, ameingia pale, nimeona, nimeona mimi kwa macho yangu nimeona ameingia pale. Siku moja mtu mmoja anakuja kuniambia eti mimi tumemwona Pastor Morris guest. Mimi hata mpaka mimi naongea hata kabla sijaokokaga, mimi ni muoga wa guest. Nawaambia ni ukweli. Nawaambia ukweli kutoka. Eti tukamwona, najua alikuwa ni yeye, tumeona iko guest ya Buhongwa pale, ametoka pale. Mimi nikasema mimi guest. Mimi kaambia mimi ni muoga wa guest hata kabla sijaokokaga. Haleluya. Eti tu nikichwa mimi tu hiyo najibunda guest. Ni muoga hata kabla msijue wokovu. Nakwambia ukweli, hakika na Mungu anaona. Nini? Shahidi wa uongo ataka achanganye. Na ukiwa mtu ambao unakubali kubali unabeba. Nikasikiaga, nilikuwa nasikia, maana nilikuwa najua kuna watoto waongo. Nikasikia sikia tena eti baba alalagi nyumbani kwake. Halalagi nyumbani kwake, analaga nje. Ana nyumba nyingine analaga nje. Sasa nikamwambia hivi, hii si yaongee tu kwa mke wangu. Najua baba akilala nje ni mkesha. Kuna watu unaweza kumwambia mtu ambie, alalaga nje. Sijawahi kuona. Mke mwenyewe kwako ni shahidi, hajawahi kuona hivyo. Lakini shahidi, mtu ambaye sio mwaminifu atashuhudia uongo, na wewe kwa akili yako mbovu utabeba nayo, kesi inaanza. Mambo yanaanza. Nasikia wameona katika vitu ambavyo ni vibaya katika maisha. Do not accuse to say that the people they are say, watu wamesema, watu wameongea. Mimi sinafundisha uongozi hapa. Mtu akiniambia watu wamesema, naambia we, watu wamesema. Ukimuuliza watu gani, anaga hata mmoja. Mwanguko wa kwanza wa shetani kumwangusha mwanadamu alienda na hiyo neno, eti Mungu amesema. Eti Mungu amesemaje? Ina maana eti watu wanasema, eti Mungu amesemaje? Mkila, eti Mungu amesemaje? Mkila tunda hili mtakufa. Na ndio maana shahidi wa uongo ndo anaanzaga na ako eti, eti. Ukiona mtu ambaye eti, eti, ujue huyo ni mbea, muongo, sio mwaminifu. Mwambie funga mdomo. Mtu anaanza na herufi eti, eti, kemea hiyo eti. Kemea. Eti nini? Unataka nini? Niangalie. Haleluya. Sema nakataa hiyo roho. Sema kwa sauti. Mara nyingine. Mara ya pili. Kukosa uaminifu ndio mnashuhudia shuhudia uongo watu kwa faida zako ambazo zitakupa hasara kesho. Jenga uaminifu, utaona maisha yako yanainuka. Haleluya. Namba 3, mtu ambaye sio mwaminifu, faida. Faida za mtu mwaminifu, faida za mtu mwaminifu. Nimesema namba 2 ni mkweli. Mtu mwaminifu ni mkweli, anaeleza kila ambacho anakifahamu. Mtu mwaminifu ni shuhuda mzuri sana. Mtu mwaminifu ni shuhuda mzuri. Kanisa tukiwa na watu waaminifu hapa, ni washuhudiaji wazuri ambao wanaeleza kulingana na uwezo ambao wameuona wa Mungu. Hawezi akashawishiwa na mtu vibaya. Yeye mwenyewe anashuhudia makuu ambayo anaiona kwa Mungu. Ukiwa kanisa tukiwa na watu waaminifu ni washuhudiaji wazuri sana.
Tena wazuri kuliko unavyofikiria. Tukikosa washuhudiaji waaminifu, wanashuhudia mabaya kuliko mazuri, wanashuhudia uovu kuliko kile ambacho ulikiona. Shuhudia mema. Hapa vichaa wamepona hapa. Hapa watu wenye magonjwa, watu wenye sukari wamepona. Napenda huyu kijana huyu Dennis alipopona sukari na pressure, ameenda ameshuhudia baba yake, baba mimi nimepona. Angalia baba yake mpenda kunywa maji ya kufa mtu, na yeye anajiita mzee wa maji, lakini ule ushuhudiaji wa uaminifu, maana yeye mwenyewe ameona Mungu amemtendea akaja. Sikia nikwambie, kuna sehemu Mungu amekufanyia. Una uaminifu gani wa kushuhudia mtu kwa uaminifu? Mimi toka nilipofika pale kuna kitu Mungu amenifanyia. Kuwa shahidi wa kweli. Mtu mwaminifu ni mshuhuda mzuri. Na mtu mshuhudiaji, usimshuhudie mtu kasema hivi, mimi pana pabarikiwa, pale pana pale, lakini ukiweka lakini unaharibu ushuhuda. Husiwa na lakini mahali penye pazuri. Kama ni uzuri uzuri tu, kama ni ubaya ubaya tu. Usiweke lakini. Lakini inaharibu kila kitu. Mtu mwaminifu akishuhudia anashuhudiaga hapo hapo, anaga lakini. Naongea na mtu. Namba 4. Sijatoa andiko huyu mtu mshuhudiaji. Fungua Nehemia ile sura ya 7. Kabla tujaende namba 4. Nehemia ile sura ya 7. Nehemia ile sura ya 7. Nehemia ile sura ya 7 mstari wa 2.
Nehemia sura ya 7 mstari wa 2, maneno ya Mungu yanasema, ndipo nilipomwagiza ndugu yangu Hanani pamoja na yule Hanania jemadari wa ng'ombe kuwa na amri juu ya Yerusalemu, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu huyo na mwenye kumcha Mungu kuliko wengi.
Yes. Kamwagiza kwa sababu alikuwa ni mtu mwaminifu. Ni mtu mwaminifu. Ukimwagiza atashuhudia vyema. Kuna mwingine mtu ambaye sio mwaminifu ukimshuhudia. Na ndio maana kwenye kushuhudia hapa tunaangalia, ukimwagiza huyu atapeleka tumbo lake. Unajua tunakuja kushuhudia, lakini unafikiri baba anatupaga hata 100, hata 100 hatupagi, hata 200. Yaani hapa nakuja kushuhudia ni na njaa, haujui tu. Yaani na njaa, yaani ukinipeka hata kilo moja ka mchele nitashukuru. Yaani si mwaminifu mpaka kuliko apeleke habari njema, kitachotokea pale ni kingine. Haleluya. Sisi nyumbani kwetu kwa tunafundishwa hivi, nyumbani kwetu tunafundishwa hivi. Ukienda mahali, unafika mahali huku una njaa kufa mtu, unafika mahali ukikaribishwa, karibu kula, nimeshiba. Yaani mama alikuwa anatuseti, maana alikuwa anatuseti shujaa za ajabu ajabu. Yaani anatuseti huku unakauka njaa. Ukifika mahali ili usiharibu CV ya nyumbani. Kama mna chakula mchana, wewe unafika pale njoo ule. Midomo inakauka na njaa, unasema nimeshiba. Mmeshakula muda huo, nimeshiba. Huku unatamani chakula, lakini unatengeneza tu nyumbani wasione kwamba haujala. Baadaye kile ulichotumwa ukipewa, unaondoka nyumbani huku una njaa. Sio mtoto ambaye sio mwaminifu. Hakikuta pale chakula kikaribishwa kula, yaani hapo hapo nashukuru Mungu. Nyumbani hata nafikiri mama anatupaga chakula kama sasa na mama wa kambo ndio ishi. Unafikiri mama anatupaga chakula? Yaani hamna, yaani hapa sijala toka asubuhi. Na ambaye sio mwaminifu hata kama amekula kidogo hajashiba. Amekula kidogo hajashiba, atashuhudia mabaya, atashuhudia masivyo ili apewe. Ukiwa na watumishi ambao sio waaminifu, ukiwa na kanisa ambao sio waaminifu, wanashuhudiaga mabaya tu, wanashuhudia hawanaga tiki ya mema. Ni CV ya kuleta hasara kwenye maisha yao. Naongea na mtu. Shuhudia hata kama wewe ukiwa mwaminifu, hata kama umepigwa. Sisi hivi nyinyi mmelelewa na wamama wa miaka gani? Achana na mama wa sasa. Wamama wa zamani huko unapigwa unaambia usilia, wakati anakupiga. Yaani anakupiga naambia kimya.
Huku ukilia, mgeni akiingia kimya, mgeni akikufuata, mbona unalia? Hamna, hamna. He? Ole wako ukisema mtoto mwaminifu unapunda huko huko huko, umefinywa lakini una uchungu. Mbona una hamna huko, mama amekufinya huko. Sasa wewe hapo mama amenifinya, yaani utapiga kelele ndio hapo sasa, baadaye utapata issue. Lakini mtoto unatulia, unaficha tu, mama asielewe chochote. Maana nini? Anakukanya, anakusaidia. Mgeukie mwenzio, mwambie wewe je, na jirani na nani leo mama amenifinya, na nani leo hatujala, na nani, yaani atapeleka huko na kule. Si mgeukie mwenzio, mwambie wewe uko hivyo. Anasema iko hivyo kweli? Haleluya. Sema amen. Mwaminifu, mshuhudiaji mzuri, anashuhudia mema. Hakuna cha kushuhudia amepigwa, hapana. Hapana. Anashuhudia yaliyo mazuri. Mtoto mwaminifu ni zawadi kubwa sana mbele za baba yake. Mtoto mwaminifu ni hazina kubwa sana mbele ya kanisa. Watumishi waaminifu ni hazina ya kutosha kwa ajili ya huduma divine. Watumishi waaminifu, sikia nikwambie, kampuni inatafuta watu waaminifu. Hautanenda na mtu sio mwaminifu. Mtu mwaminifu ni hazina anayetafutwa, haijalishi ana vyeti vya aina gani, lakini uaminifu wake ni hazina yake. Mimi nilikuwa naongozana na rafiki yangu mmoja, ni mtumishi, tunaenda kushuhudia, tunatumwa. Yaani huku sisi tunatoka tunaombea watu, tunaombea watu. Yaani yeye anaombea watu, yeye huwa anaongelea msosi. Mpaka unamfinya, wewe una akili gani? Wewe vipi? Maana kuna wengine kwenye jumba zingine zinaumbea, wanakuuliza hivi mnavyoshuhudiaga hivi mnapewaga hata hela? Wanakuuliza hivi mnalipwaga? Ambacho mwaminifu ataanza kumwaga hapo. Wapi sasa? Wapi? Hata mia. Na hata kama anapewaga atashuhudia uongo. Mimi sinakumbuka kipindi tunajenga hii kanisa. Kipindi tunajenga kanisa hapa, nilikuwa na vijana ambao mimi nawapa hela, ijapokuwa wanajenga, ijapokuwa ni wanangu, lakini nawapa, nitawapa, nitawapa. Lakini nikisikia mtaani anashuhudia kwamba hatupewagi hata mia. He? Wewe unafanya kazi, uko unafanya kazi hapa, nilikuwa sikutoi. Eh? Sina kutoi hapa mzee kupeleka hata nani wapi kwako unakoishi. Na ni kazi ya Mungu. Lakini kama sio mwaminifu akamwambia, yani pale tunatembea kwa Mungu hata mia tupagi, atupewagi. Si, uaminifu ni maisha yako ya kwenda. Ngeukie mwenzio mwambie jenga uaminifu. Hata kama una njaa, hata kama una shida, hata kama una magumu, jenga uaminifu. Utaona Mungu atakavyokuinua. Haleluya. Ukianza kujenga tu sivyo uaminifu, utaniambia siri kubwa. Utaniambia utakavyoenda. Utaniambia utakavyoinuka. Ndio hapo nakuta ukienda kwenye majumba ya watu wanakuwa wanaomba tu vyakula, mimi silagi, sipewagi chochote, nini na nini ili uhurumiwe. No, you wrong. Kweli? Hapana. Kaa kimya. Mungu atakufadhili. Tuko namba 3. Namba ngapi? Namba 4. Sifa za mtu mwaminifu: utunza maagano yake. Mtu mwaminifu anatunza maagano yake. Nini maana maagano? Mtu mwaminifu anatunza maagano yake. Maagano ni makubaliano ambayo unayaweka kati ya wewe na mtu mmoja, au kati ya wewe na Mungu, ama kati ya wewe na watu fulani. Hayo ndio maagano, is agreement, makubaliano. Kuanzia leo hii mimi nimeamua kumtumikia Mungu kwa hali na mali, kwa taabu, raha, shida, mimi nimeamua. Hiyo ni maagano yako. Kuanzia leo mimi Damasi nimeamua kuwa na wewe kwa hali yoyote, nitasimama na wewe. Hii ni maagano. Uaminifu wangu na wako ndio utatutunzia maagano.
Mtu mwaminifu anaweka agano. Kuanzia leo hii mimi nimeamua kuwa mtu, sitaki vita, sitaki maneno, sitaki ugomvi, nitakuwa mtu mwema. Amejiwekea maagano yake mwenyewe, makubaliano yake. Mwaminifu anatunza maagano yake. Mtu mwenyewe akasema mimi kuanzia leo Mungu, sikia nikwambie, Mungu ni Mungu wa maagano. Hili afanye kitu na wewe. Kwanza unataka kusema mimi kuanzia leo Mungu sikosi ibada ya Jumanne, sikosi ibada ya Alhamisi, sikosi ibada ya Jumapili, labda niumwe, lakini nina jukumu pale, nitaenda. Lile agano ukilisimamia kwa uaminifu, nitakupa siri yake baadaye. Naongea na mtu. Jitahidi siku moja weka agano, alafu lile agano liweke akilini alafu litimize. Uone siri ambayo Mungu anaangaliaga watu waaminifu ambao anaona, anajua huyu kweli amekuwa mwaminifu. Weka tu agano moyoni mwako kwamba mimi Praise nitaimba kwa uaminifu wote, nitukanwe, nisemeje, nitaimba. Ule uaminifu ambao unauweka, Mungu anaangalia. Mtu mwaminifu anatunza maagano yake. Mimi nimeahidi kutoa shilingi 500 kila wiki, nimeahidi kutoa shilingi 1000 kila wiki. Yaani atatunza agano lake, hawezi akatoka pale, maana ni mwaminifu. Lakini mtu ambaye sio mwaminifu, usibarikiwe kuahidi kwake, usibarikiwe kuongea kwake. Na ndio maana Waswahili wanasema hivi, sio Biblia, ahadi ni deni. Mimi kuna watoto ambao nimewaahidi mpaka nitimize ndio nitasikia amani. Hata kama sitatimiza leo, nimekuahidi hichi nataka nikitimize. Maana najua nitunze maagano ambayo nilinena mwenyewe. Agano ni mtu analisema kwa hiari yake. Beba uaminifu. Mtu mwaminifu anatunza maagano. Sasa ukiona hautunzaji makubaliano, ahadi zako, ujue sio mwaminifu. Eti nitakuoa, kumbe sio. Eti mimi nitakuwa na wewe maisha yangu yote. Tunza. Mtu mwaminifu yuko tayari, amesimamia maagano yake. Kanisa, naomba uwe mwaminifu, simamia maagano yako ambayo umetamani mwenye kuyaongea. Hebu naomba ufungue kitabu kile cha Nehemia. Fungua Nehemia. Nehemia ile sura ya 9. Nehemia ile sura ya 9 na ule mstari wa 8.
Nehemia 9 na ule mstari wa 8 inasema, nawe ukauona moyo wake kuwa mwaminifu mbele zako.
Kata mkato hapo kwanza. Nao ukaona moyo wake kuwa mwaminifu mbele zako.
Ukafanya agano naye.
Ukafanya agano naye.
Kumpa nchi ya Mkanaani.
Kumpa nchi ya Mkanaani. Kwa nini? Hata usipoendelea, tulia hapo mwanangu. Kwa nini amekubali kufanya agano naye? Kwa sababu aliona moyo wake ni mwaminifu. Si kila mtoto akafanya naye agano. Mimi nina watoto ambao nimeanza nao huduma, lakini siko nao maagano kabisa. Kuna ambao nadhani kaonaga kwa hamna. Unajua agano ni nini? Agano ni makubaliano ya kuweka usimamizi wa kimsingi wa kimaisha. Na kubali kuweka agano na wewe juu ya kusimama na wewe, sintoenda nyuma ama kushoto. Nitasimama na wewe kwa hali na mali. Nilicho nacho kiwe sehemu ya maisha yako, baraka yangu iwe sehemu ya maisha yako. Lakini kwa nini niweke agano na wewe? Nitaangalia moyo wako uaminifu. Maana nikiweka agano na wewe una moyo mwaminifu, najua kesho itakuwa wewe ama itaniletea mishida. Maana sio mwaminifu, utakeuka. Mungu ni Mungu wa maagano, na Mungu anatembea na watu ambao ameweka nao agano. Sasa ili Mungu akubali kuweka agano na wewe, anaangalia moyo mwaminifu. Unaweza kaongea tu ila Mungu ambaye huyu anataka afe huyu, maana si mwaminifu hatatunza agano. Anakuangalia huyu atatunza agano. Kipindi sisi tunaingia kwenye utumishi, Mungu anatuambia weka agano. Na ndio maana kila mtumishi wa Mungu ana agano lake ambalo aliweka na Mungu. Na ndio maana ogopa kunena vibaya mtumishi wa Mungu, ogopa kusema chochote kibaya mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kinachomstiri mtumishi wa Mungu ni lile agano ambalo ameweka na Mungu. Huwa ndio Mungu akiliangalia analisimamiaga.
Na akiona kabisa huyu mtumishi ni mwaminifu kwa agano langu, maagano ambayo mimi niliweka na Mungu, nakumbuka tena nilichukua kalamu nyekundu, ninaanza kuandika, namwekea Mungu agano, huku natoa machozi nalia. Nikachukua ile nikaweka kwenye Biblia, baadaye nikaichana, nikaitupa kwenye nikaichoma moto, nikaitupa kwenye madhabahu. Nikaa niko razi. Sikia, kuna watu hata kama ukiwanyima 200, kuna watu hata kama ukiwakimbia hawawezi kaacha Mungu, maana wana maagano mazito na Mungu anawaona. Hili neno nabarikiwa nalo hili. Hili neno acha nilisome mimi nirudie. Nawe ukauona moyo wake kuwa mwaminifu mbele zako, ukafanya agano naye kumpa nchi ya Mkanaani na Mhiti. Mtu mwaminifu Mungu anafanya naye agano. Hawezi akafanya agano na mtu sio mwaminifu. Yapi ambayo unayaongea kwa Mungu? Kipindi sisi tunaanza kumtumikia Mungu, baba zetu wa kiroho anatuambia, Morris, utumishi sio kazi rahisi. Morris, ni heri usimame kwenye biashara yako. Uko tayari kabisa? Kama baba, mimi niko tayari, sitaki, yani mimi nitamtumikia Mungu kwa hali na mali. Baada ya hapo kuna jaribu linainukaga. Lile jaribu linapima uaminifu. Kanuni ya jaribu huwa linapima uaminifu wako, utasimamaje na jaribu lile? Sema amen. Mtu mwaminifu husimamia maagano yake, akeuki. Anasimamia maagano. Sifa za mtu mwaminifu. Tunaziangalia sifa za mtu mwaminifu. Sifa za mtu mwaminifu. Tunataka tuzipate hapa, afu baadaye umchungulie yule uliye naye, halafu yule ambaye yuko karibu na wewe umuone kweli huyu ni mwaminifu? Je, ni msiri? Ni mkweli? Anatunza maagano? Analishuhudia vyema? Utajua huyu anatakiwa arudi kwenye njia nzuri ya uaminifu. Ananishuhudia vyema. Yaani wewe unakaa tu ambao kumtegemea fulani amekuongelea kweli, fulani mbona anashuhudia kwamba hivi kweli. Ni mbaya sana kwenye maisha baba yako ama mama yako, mume wako ama mke wako aelewe kwamba wewe sio mwaminifu kwake. Ni mbaya sana. Maana huwa inakosi kuanza kuijenga tena ile hali. Hebu inua mikono yako miwili juu, fumba macho, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Nataka niwe mtu mwingine. Inua mikono yako, fumba macho. Ramandiribo shapa. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Nataka niwe mtu mwingine. Nataka niwe mwaminifu. Sema tena Roho Mtakatifu nisaidie. Natamani kuwa mwaminifu mbele zako. Natamani niwe mwaminifu. Ero shakapo yandaramaindere. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Chunguza, fumba macho na mikono yako, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Kuomba kwangu chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Kunena kwangu chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Kuimba kwangu chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Kuongea kwangu chunguza, unichunguze Kwangu.
Chunguza,
Alamayete.
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba.
Hey!
Unichunguze,
Ondoa yangu.
chunguza,
Hey!
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba.
Hey!
Unichunguze,
Kunena kwangu.
chunguza,
Eh, Baba.
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba.
Okoroboshetera mama ye.
Unichunguze,
Kunena kwangu.
chunguza,
Eh, Baba.
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba.
Okorina mandereboshete.
Unichunguze,
Chunguza Baba.
chunguza,
Eh.
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba.
Oh. Okoroboshekene manderebo.
Unichunguze,
Kuimba kwangu.
chunguza,
Eh, Baba.
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba.
Koroboshete. Mungu achunguze roho yako wewe mwenyewe.
Unichunguze,
Moyo wangu.
chunguza,
Na ruhusu Roho Mtakatifu aichunguze roho yako.
chunguze
Kiwango gani cha uaminifu ambao umebeba?
Yesu,
Pokorina mashete ndiye akutendee leo. Oh.
unichunguze,
Ongea kwangu.
chunguza,
Eh, Baba.
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba.
Eh. Okoroboshete.
Unichunguze,
Yeah.
chunguza,
Oh.
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba.
Aya.
Unichunguze,
Maisha yangu.
chunguza,
Eh, Baba.
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba.
Rudisha moyo wako uaminifu tena.
Unichunguze,
Eh, Baba.
chunguza,
Eh.
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba.
Okorobo. Orina mayata.
Unichunguze,
Kuimba kwetu Baba.
chunguza,
Mungu tunakuita Baba.
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba.
Oh.
Unichunguze,
Kuomba kwangu.
chunguza,
Nena mbele za Mungu, anza kumsihi Roho Mtakatifu.
unichunguze,
Ita Roho, muombe Roho, omba Roho, omba Roho, pokoshata. Omba Roho achunguzaye moyo akupe neema nyingine.
Unichunguze,
Panerebo shaka na mata pokoshapa. Ikenerebo shata. Porina manerebo shapa. Msihi Roho Mtakatifu rina mashapa. Mwambie Roho, chunguza nafsi yangu sasa. Roho nipe nguvu tena. Ina manerebo shapa. Roho karibu ndani yangu. Anza kuita Roho wa Mungu akupe, achukue nafasi ndani yako. Haichunguze roho yako, achunguze mawazo yako, achunguze kunena kwako. Anza kuita Roho. Roho ndo achunguze ila kusaidie. Rina mashapa. Yeye ndiye anaijua, anaijua mawazo yako, anajua fikra zako, anajua moyo wako. Mwanadamu mwingine hajui, Roho ndo anajua. Unaweza ukahukumiwa wakati Mungu ndo anajua. Mwambie Roho lichunguze leo, Roho lichunguze leo, Roho chukua nafasi. Wewe ndo unajua moyo wangu, unajua wema wangu, unajua uaminifu wangu. Omba pera poshapa, omba, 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 pray. Kuna watu hawakuamini, hawaamini wema wako. Ina mandere boshetera babaye okorobo shanda mamayi ina mandere bo shatarabo ita mamaye orina.
Inamandarabashakenere mama yenerebosha. Roho Bwana la kuomba roho, uchunguza moyo, chunguza moyo wangu roho, ikamandereboshata, ona wema wangu roho, ona moyo wangu inamanderebo, tawala hapa roho, ikamandereboshapa. Hata kama hukuomba, si Roho Mtakatifu atawale ndani ya moyo wako, yeye ndio anachunguza moyo wako. Mwite Roho Bwana hata kwa kulia kwako. Fungua kinywa chako, fungua moyo wako, mwambie Roho, chunguza uaminifu wangu, chunguza wema wangu, chunguza uaminifu wangu nilionao mbele za Mungu, nilionao mbele za watu wengine, chunguza uaminifu wangu. Ita Roho poroboshekene manereboshapa, Roho nichunguze Roho inamandereboshapa ekenererererererere inamandereboshapa ataramama yenderebo ikarababarabosha. Kanisa, omba, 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 bubujika, omba, bubujika. Bwana anaangalia kiwango cha uaminifu wako ili ainue maisha yako. Anaangalia kiwango cha uaminifu wako ili aseme na wewe. Fungua moyo, usijizuie, bubujika, achilia roho, mruhusu roho chukua nafasi. Ene manderebo shana manderebo ikamanderebo shapa. Ona uaminifu wangu roho, chunguza uaminifu wangu roho. Kanisa, omba, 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 omba. Ina manderebo shapa. Una uaminifu gani mbele ya Bwana, kwenye kumtumikia Bwana, kwenye kuimba, kwenye kuomba, kwa rapo shapa? Angalia wema ulionao, uaminifu. Mwambie Roho, chunguza Roho, chunguza, chunguza jioni ya leo ili unitetee, unisaidie. Ekerebo shekenerebo shandaraba ekenerababarabo shapa ebababababa inamanderebo shapa okorobo shene mama ekenerebo shapa inamanderebo shapa okorobo shanta baba enamanderebo shapa inamayene mandebarabo ekanamanderebo shapa ina mama ero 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 ero. Kanisa, omba, omba, ita roho, ita roho, ita roho, roho chunguze, roho chunguze, anarabosha baba, roho niangalie, roho nijenge, jenga moyo wangu roho. Kama nimekosa uaminifu kwa upande wa Mungu unijenge leo. Kama nimekosa uaminifu kwa upande wa mume wangu unijenge leo. Kama nimekosa uaminifu kwa upande wa mke wangu unijenge leo. Kama nimekosa uaminifu kwa ajili ya kazi yako unijenge leo. Ikarabosha na manerebosha paramama ye aya. Ha. Fungua kinywa, fungua moyo, pumzika, fungua moyo. Mungu anaangalia kiwango cha uaminifu wako ili afanye maisha yako, ili abadilishe maisha yako, ili abadilishe maisha yako, ili abadilishe maisha yako. Mwambie Roho, mwambie Roho, mwambie Roho, omba, mwambie Roho, chunguza moyo wangu. Roho nichunguze leo, inua moyo wangu tena, niinulie kiwango cha uaminifu. Roho na kuomba, Roho usiombe kama unanong'ona, fungua moyo, omba, hata kama utalia lia mbele za Bwana, angalia uaminifu ili Mungu aguse watu wafanye jambo juu yako. Mwambie Roho, nisimamie Roho, inua moyo wangu tena, nijenge uaminifu. Inamanderebosha baba aya. Oh. Oinamayekerererererere. Shekenere maneraba. E Baba, nimekosa uaminifu kwako Baba. Inamarebo shanta. Ukihisi kuomba rehema omba, ukihisi kuomba toba omba. Inawezekana umekosa kiwango cha uaminifu mbele ya familia yako, mbele ya ndoa yako, mbele ya mke wako, mbele ya mume wako, mbele ya mchungaji wako, mbele ya bosi wako, mbele ya Mungu wako. Leo ni siku mpya, mwambie Bwana, naomba nichunguze leo, unipe neema nyingine, unipe neema Bwana. Inamarabosha, nimeshuhudia mabaya, nimenena sio kawaida. Baba, naomba neema tena. Oh, wakati wa toba ni leo. Inamarabosha, wakati wa toba ni sasa. Inamarabosha, wakati wa toba ni leo. Huenda umeshuhudia mabaya juu ya kanisa, huenda umeshuhudia mabaya juu ya mtumishi wa Mungu, umeshuhudia mabaya juu ya ndoa yako. Inamarabosha, mwambie Baba, mwambie Bwana. Ramoya terabosha, nani anayeanguka mbele za Bwana? Inamarabosha, eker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 e.
Nerebosharabababayo inamaraboshapa ebaba baba inamaraboshapa ye aya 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 aya. Kweli Bwana, nimekosa wema. Ni kweli Mungu, nimekosa uaminifu Bwana. Ni kweli Bwana, nimekosa uaminifu. Ni kweli Bwana, nimekosa. Ni kweli Bwana, mimi sio mwaminifu kwako. Ni kweli Bwana, siendi sawasawa na mapenzi yako. Ni kweli Bwana, sitembei sawasawa na njia yako. Ni kweli Bwana, endereboshapa, mimi sio mwaminifu wa sadaka, mimi sio mwaminifu wa zaka, mimi sio mwaminifu wa kujua mtumishi wako. Ni kweli mimi sio mwaminifu Bwana. Leo nahitaji msaada, nahitaji wema wako tena. Mimi sio mwaminifu, ni kweli. E Mungu wangu, tuone leo inamandereboshapa. E Baba, tuone leo ekereboshapa. Aya, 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 aya. Oh. Porina manderebo sheka porina mana ina mama, bubujika, anguka mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, mwambie Baba, sio mwema, hakika mimi sio mwaminifu, ni mshuhudiaji mbaya. Mimi sio mwaminifu katika fungu la kumi, mimi sio mwaminifu kwenye agano langu, mimi sio mwaminifu kwa yale niliahidi mwenyewe, mimi sio mwaminifu kweli Bwana, kweli mimi sio mwaminifu. Naomba toba, naomba huruma yako nihurumie leo, naomba toba yako. Mimi sio mwaminifu kwenye ndoa yangu Baba, naomba uaminifu wako juu yangu leo, naomba huruma yako tembee na mimi. Nani anayeomba? Inamaraboshapa. Nani anayeomba? Ekaraboshapa. E Baba, Baba, nakuomba Bwana, e Mungu wa mbinguni, e Mungu unayeishi, nimeenda kinyume na wewe sana, nimekosa uaminifu Baba. Yandereboshapa. Tunaomba Baba, nyumba yako naomba rehema, kanisa linaomba toba. E Bwana majeshi, e Mungu unayeishi, tunaomba toba. Inamaraboshapa. Tunaomba rehema, tunaomba toba Yesu, tunaomba toba Baba, tusikie. Bwana, Bwana, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Baba, tujengee tena Baba, tunaomba toba. Reboshe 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 rebo ikarababa ya rebosha inamamaraboshapa. Mimi sio mwaminifu Bwana, hakika Baba, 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 Baba ye Baba inamanaraboshapa Baba aya inamataposhapa Baba, Baba, nimeshuhudia mabaya, nimeshuhudia mabaya, nimenena mabaya juu ya mume wangu, nimenena mabaya juu ya mke wangu, nimenena mabaya juu ya watu wengine, nimeshuhudia uongo, hakika nimekosa uaminifu Baba, nakuita ina maraboshapa, naomba rehema, naomba toba, naomba huruma yako e Mungu wangu, ina mandarabosha pakata papa. Hey, hey, hey.
Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu.
Ndio Bwana. Asante Bwana. Pokorina mashata. Iketetetete. Pokorobo shata papa. Panere manere shata. Pokorina manere. Ndio Bwana.
Mimi ninakuabudu,
Porina manere.
mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Porina manere itapo. Shekelere. Porinita. Ai! Hey! Hey! Shete! Poramaya tete! Shekarabo! Ho ho! Oh!
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Hey! Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Naomba usimame hapo ulipo sasa. Ndio Bwana, asante Yesu. Simama, inua mikono yako juu. Thank you Lord. Asante Yesu. Shakurubu shatokurina mana. Bakaneribo shakamana. Purina mama yeneribo shikaba. Simama hapo ulipo, inua mikono yako. Ete, akarabo. Pokorinama. Sharabayenderebo. Aya. Makara. Ayatako. Shakurinama. Kama uko hapa leo na moyo wako unakushuhudia na Roho wa Mungu anakushuhudia, unajua mwenyewe kuna sehemu umekosa uaminifu, labda hata biashara yako mwenyewe umekosa uaminifu kwenye biashara, umekosa uaminifu kwenye muda, umekuwa sio mwaminifu kwa njia moja ama njia nyingine, na uko hapa unatamani Mungu akutengeneze tena, akupe nguvu nyingine. Kutoka moyoni mwako unasikia viwango vya uaminifu vijengwe ndani yako tena. Naomba pita mbele kama unataka jambo jipya lianze tena la kujenga nguvu ya uaminifu. Unajua wapi ambako wewe unasikia kweli nimekosa uaminifu kwa nafasi hii, kwenye kazi yangu, kwenye mambo ya Mungu, mambo ya ndoa yangu, mambo yoyote. Unajua mwenyewe wapi ambako unataka leo hii Mungu ajenge tena maisha yako. Kwenye biashara yako sio mwaminifu, hauwezi hata kutunza kile kidogo ambacho Mungu amekupa. Kwa upande wa muda wewe sio mwaminifu, huwezi ukakubaliana kuweka agano wewe na Mungu.
Ukitamani kufanya kazi ya Mungu lakini hautunzi maagano, unataka leo Mungu akujenge, akujenge. Biblia imeandikwa, Bwana asipojenga nyumba, wale wajengao hufanya kazi bure. Tunataka Mungu leo atujenge, atujenge, atujenge Bwana. Atujenge, Mungu anaishi. Na leo Bwana atajenga. Bwana atajenga. Atajenga maisha yako. Atajenga moyo wako tena. Atajenga moyo wako tena. Na akijenga leo, hakika utajengewa. Ukifika mbele, inua mikono, fumba macho. Hauna haja kumwangalia mtu. Hauna haja kumwangalia mtu yoyote. Fumba macho yako. Oh, Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako. Baba tunasogea. Baba
Tunasogea chini ya miguu yako. Baba tunasogea,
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 hey, Baba
tunasogea chini ya miguu yako. Baba tunasogea,
tunasogea,
tunasogea, tunasogea chini ya miguu yako.
oh Baba
Baba tunasogea,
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 hey, Baba
tunasogea chini ya miguu yako. Baba tunasogea,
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 Baba
tunasogea chini ya miguu yako. Baba tunasogea,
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 Baba
tunasogea chini ya miguu yako.
Sogelea Bwana leo.
Baba tunasogea,
Ninasogea,
tunasogea,
eh,
tunasogea chini ya miguu yako. Baba tunasogea,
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 tunasogea chini ya miguu yako.
Baba
Baba tunasogea,
ninasogea,
tunasogea,
eh, Yahweh,
tunasogea chini ya miguu Baba tunasogea,
Pokorina manderebo. Tunasogea,
tunasogea,
hey Jehova,
tunasogea chini miguu yako.
Porinamaye Shataka Porina mashata,
Tunasogea,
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 Jehova, Tia moyo kwa jina la Yesu.
tunasogea Chini miguu yako.
Tia moyo, Tia moyo,
Baba tunasogea,
tunasogea, chomoka chia, hey Yahweh,
tunasogea chini ya miguu yako.
chomoka chia moyo kwa jina la Yesu. Chomoka chia, Chomoka chia moyo, chomoka chia moyo, tunasogea, chomoka chia moyo wake, oh Baba,
Tunasogea, tunasogea, tunasogea chini ya miguu yako.
chomoka chia, Chomoka chia moyo,
Baba tunasogea,
chomoka chia moyo, shakapo, chomoka chia moyo, porinama, Jina la Yesu.
Chini ya miguu yako
Be improved, be improved, be improved, be improved. Chia moyo.
Tunasogea.
Shekaraboshata. Porinama masha. Porinama.
Chini ya miguu yako Baba,
Chia moyo kwa jina la Yesu.
Tunasogea.
Chia moyo kwa jina la Yesu.
Tunasogea.
Chia afya kwa jina la Yesu. Chia moyo Jesus.
Yako Baba,
Chia moyo wake. Chia moyo kwa jina la Yesu. Kiwango kingine. Bwana kujenge kiwango cha uaminifu kwenye kazi yake, kwenye kazi ya mikono yako. Chia moyo Jesus. Chia moyo wake kwa jina la Yesu. Chia moyo Jesus. Chia moyo kwa jina la Yesu. Poko shata rabo shapa. Chia moyo kwa jina la Yesu. Chia moyo Jesus. Sheka porobo shapa. Chia moyo kwa jina la Yesu. Chia moyo. Natangaza uaminifu. Bwana kujengee moyo wa uaminifu. Chia moyo kwa jina la Yesu.
Tunasogea, oh, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea. Baba, tunasogea, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea. Oh, tunasogea, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea, tunasogea, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea. Baba, tunasogea, oh, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea. Baba, tunasogea, oh, tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea, tunasogea, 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 tunasogea chini ya miguu yako Baba,
Kamata moto. Chomoka. Chomoka, achia mikono yake. Chomoka, achia mikono hii. Jesus. Potea ndani kwa jina la Yesu. Pepo wewe.
chini ya
Yesu.
Ya miguu yako Baba,
Chomoka, achia moyo wake kwa jina la Yesu. Chomoka in Jesus.
tunasogea,
Chomoka kwa jina la Yesu.
tunasogea chini ya yako Baba, tunasogea,
Yuka. Chomoka, achia moyo. Jesus. Chomoka, achia moyo kwa jina la Yesu.
tunasogea,
Shakabu. Fire in Jesus.
sogea
Chomoka, achia moyo wake. Chomoka, achia maisha yako. Chomoka kila roho ambayo zinazuia. In the mighty name of Jesus.
sogea.
Achilia moto hapa. Naachilia moto hapa. Naachilia moto hapa. Kizuizi cha kipepo. Kila roho zote chafu. Kila roho za kipepo. Chomoka. Yuka in the mighty name of Jesus. I declare freedom now. Funguka. Chomoka, achia moyo wake. Chomoka majini mahaba. Chomoka majini makata. Chomoka majini. Chomoka mara moja. Waka moto. Chomoka mara moja. Chomoka mara moja. Chomoka majini makata. Chomoka majini mahaba. Fire in Jesus. Shakapo rila mashapa. Chia moyo wake. Chia moyo. Chia moyo. Chia moyo. Chia moyo. Chomoka. Chomoka ndani yake. Shakapa. Kila maagano. Maagano. Maagano ya maneno, maagano ya uvamizi kwa mamlaka ya jina Yesu. Na washa moto, tumbo liwake moto, tumbo liwake moto, fire! Chomoka, yuka Jesus. Chomoka ndani yako. Chomoka ndani yako kwa jina Yesu. Nakataa, nakataa, navunja ile ndoto, navunja ile ndoto, nakataa ile tukio, navunja, nalipomoa, nayayusha, na ngoa mapando yaliyekaa tumboni. Ng'oka Jesus. Chomoka ile roho. Chomoka ndani yake. Chomoka cha moyo wake. Chomoka kwa jina la Yesu. Poko shata baba. Pokea kufunguliwa. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetetete. Chomoka. Na achilia nguvu mpya. Neema na uwezo mpya tembea ndani yako. Roho ya uaminifu ndani ya Mungu wako. Mungu anayeishi, Mungu aliyesimama na kutumika juu ya maisha yako. Pokea viwango vipya in the mighty name of Jesus. Poko shata baba. Chomoka. Yuka. Chomoka kwa jina la Yesu. Najenga upya. Najenga moyo. Pori na mashata. Nakataa uvamizi. Nakataa uvamizi. Nakataa uvamizi wa adui. Nakataa uvamizi wa adui juu ya maisha yako. Mapigo ya moyo kwenda haraka. Ninang'oa hiyo pando katika jina la Yesu. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka in the mighty name of Jesus. Funguka shataka papa. Jesus. Chomoka Jesus. Chomoka ndani yako, cha moyo. Chomoka ya majini mahaba. Chomoka, achia mara moja. Tayuka wa mwanaume wa kiroho. Waka moto, waka moto. Chomoka, achia nafsi yake. Naitenganisha nafsi yako. Naitenganisha nafsi yako na hiyo roho. Huyo mwanaume wa kiroho. Huyo mwanaume wa kiroho. Naamuru moto. Naamuru moto. Naamuru moto. Naamuru moto. Fire. Jesus. Funguka in Jesus name. Kila pando na ning'oa hapa. Kila pando ng'oka. Ng'oka. Chomoka, yayuka. Yayuka in Jesus. Chomoka ya majini mahaba. Ile roho wewe waka moto. Waka moto wewe. Wewe. Chomoka ndani yake wewe. Waka moto wewe. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Chomoka mara moja, weka moto. Ombea huyo. Chomoka mara moja. Fire. Chomoka ndani yake. Yeyuka majini mahaba. In the mighty Jesus. Chomoka ndani yake.
Rekashaba, chomoka cha tumbo hili, yuka cha tumbo lake, chomoka mara moja, chomoka mara moja, chomoka cha enzi, chomoka mara moja. Fire, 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 fire. Chomoka Jesus. Chomoka ile uvamizi uliokaa ndani yako katika jina la Yesu. Yuka. Moto, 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 moto. Kamata moto, kamata moto. Yuka majini mama. Chomoka ndani wewe. Piga kama wewe. Kamata moto. Chomoka majini mama. Waka moto. Shata rabo shapa. Hina mashapa. Nacha moto. Na moto, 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 moto. Kamata moto. Kamata moto, kamata moto. Kamata moto. Mara moja, mara moja. Waka moto. Wewe, wewe, wewe. Wewe jini le kama ndani. Ewe jini mama le kama ndani. Piga kelele chomoka. Piga kelele ondoka. Piga kelele ondoka mara moja. Waka moto, weka moto. Tumbo liwake moto. Miguu wake moto. Mikono wake moto. Na washa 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 moto. Fire. Yuka. Yuka. Chomoka cha moyo. Kila uvamizi na uyarusha. In Jesus. Shetetata. Poko nina mashapa. Chia Jesus. Chomoka. Roho ya kusalitiwa naivunja. Naivunja. Roho ya kusalitiwa kwenye ndoa, kusalitiwa kwenye maisha yako. Yuka. Kila mizimu ya Kigoma, uchawi na uganga, chomoka ndani yake kwa jina la Yesu. Fire in the mighty name of Jesus. Poko shaka baba. Sheterebo shapa. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto. Ninavunja ile mikosi iliyokaa ndani, laana na mikosi iliyokaa ndani ya maisha yako, ninaiyayusha, ninaingoa, ninaingoa. Ngoka. Chomoka, chia. Yuko wewe, pando uliyepandwa ndani ya moyo wako, uchungu uliyekaa moyoni, na ngoa ile pando la uchungu. Toka mara moja. Pando la uchungu ambalo limewekewa ndani yako, unakosa tumaini, unakosa furaha, unakosa amani, na ling'oa leo in the mighty name of Jesus. Ngoka uchungu wa ndoa, uchungu wa maisha, uchungu wa matumaini. Chomoka, achia dada huyu. Jesus. Poko shata baba. Kamata moto. Roho inaivamia nafsi yako. Sogeza huku. Ile roho inaivamia moyo wako. Ile roho inaivamia moyo wako. Ile roho ya uchungu iliyokaa ndani. Kamata moto. Ile roho ya uchungu iliyokaa ndani ya moyo wako. Fire! Choma kachia moyo. Pepo wewe. Choma kachia moyo. Kamata moto. Chia moyo wake. Kila pando ambalo limepandwa na adui katika moyo huu, pando la uchungu, pando la hasira, pando la aina yoyote, na ling'oa leo in the mighty name of Jesus. Chomoka, ngoka, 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 yeuka. Toka mara moja. Waka moto, waka moto, waka moto. Natoa ile roho na yayusha mara moja. Ule uvamizi, ule uvamizi uliokuvamia, pepo aliyevamia, pepo aliyevamia maisha yako, unakuwa mtu mwenye huzuni, unakuwa mtu mwenye hasira, unakuwa mtu mwenye hasira mara moja. Wewe mara moja, Asia njoo, Asia toka huko ulikofungwa, Asia kimbia, Asia njoo, Asia njoo. Malaika mlete Asia, mtoe kwenye madhabahu hiyo, mtoe madhabahu hiyo, mtoe kwenye miungu hiyo, mtoe huko. Asia kimbia, Asia njoo, Asia njoo, Asia njoo, Asia njoo, Asia njoo, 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 njoo. Malaika mlete Asia, malaika mlete Asia, njoo. Jesus. Narejesha ufahamu wako, narejesha nafsi yako.
Narejesha matumaini yako. Inua mikono juu, inua mikono juu. Pande rebo shapa. Sheka marabo shapa. Ina mande rebo shapa. Poko rebo shapa pa. Shina mama mama. Raka poko shapa. Shete kapapa shapa. Nakataa uvamizi wa adui juu ya maisha yako. Rina mande rebo shapa. Chomoka juu ya nyota Jesus. Yes. Ndio. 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 Hii ni moto. Huu ni moto. Huu ni moto. Huu ni moto unawaka. Hautavumilia moto. Hautavumilia moto. Na yayusha moto kwenye tumbo lako. Na yayusha moto mahali popote kwa mamlaka ya jina Yesu. Chomoka. Pando la kukosa uaminifu na ling'oa hilo. Chomoka, achia kwa jina la Yesu. Pepo wewe. Juu ya nafsi yake. Roho inayevuruga ndoa. Roho inayevuruga mahusiano. Ile roho inayevuruga mahusiano. Ile roho inaharibu ndoa. Wewe, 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 wewe. Yayuka, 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 yayuka. Panda mara moja. Chomoka, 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 chomoka. Ile hasira iliyokaa ndani inataka kuharibu ndoa. Ile mizimu, chomoka. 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 Mara moja. Waka moto. Waka moto. Roho ya kusalitiwa. Ile roho ya kusalitiwa ninaiyayusha. Ninaiyayusha kwa moto. Kamata moto. Kamata moto. Chomoka. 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 Fire Jesus. Yuka. Chomoka hiyo roho. Chomoka Jesus. Yuka. Pepo wewe. Pepo na filisi. Pepo na filisi. Hiyo madhabahu ya waganga wa kienyeji. Mara moja. Ewe ardhi ya Musoma, achia mama huyu. Achia mama huyu. Chomoka ndani yake. Chomoka ndani yake. Chomoka ndani yake. Waka moto. Chomoka, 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 chomoka. Fire. Njoo. Kila irizi uliyolishwa, ndagu ambazo umelishwa mama, nazitapisha leo. Naachilia moto tumboni. Tumbo linawaka moto. Tumbo linawaka moto. Yeuka, yeuka, yeuka. Mara moja, Rusi toka huko kwenye madhabahu hiyo. Rusi toka kwenye madhabahu ya waganga. Rusi kimbia, malaika mlete Rusi. Malaika mlete Rusi. Malaika mlete Rusi, Rusi njoo. Rusi njoo, kata kamba, Rusi njoo. Rusi njoo, piga kelele njoo. Rusi njoo, malaika mlete Rusi. Rusi kimbia, Rusi kimbia. Toka kwenye ndagu hizo. Toka kwenye maagano hayo. Toka kwenye maagano hayo. Rusi kimbia, nafsi yako iliyekamatwa. Rusi njoo, Rusi njoo, Rusi njoo, Rusi njoo, Rusi njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, kimbia, kimbia, njoo. Rusi njoo, Rusi njoo, Rusi njoo.
Rusi, mlete Rusi, mlete Rusi. Rusi, toka kwenye madhabahu. Ile madhabahu ya waganga, ile madhabahu ya waganga iliyekamata maisha yako, ule uchawi la uganga, chomoka, njoo, njoo. Hebu niangalie Rusi. Aha. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Rusi.
Unatokea wapi?
Bunda.
Eh?
Bunda.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Vipi? Mbona
Musoma.
Ulikuwa Musoma. Unajisikiaje?
Niko vizuri.
Uko vizuri wewe? Hebu mwachie. Hebu ka. Simama. Eh? Mwachie, uko vizuri? Eh? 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 Hakuna anayekushika. Uko vizuri aje? Umekunywa pombe? Umekuwaje? Vipi vipi vipi? Njoo! Njoo! Jesus. Rusi, kimbia. Kata kamba zote. Kata kamba za madeni. Kata kamba za madhabahu ya mizimu. Kata kamba za madhabahu ya waganga. Rusi, kata kamba zilizofungwa. Njoo! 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 Njoo kwa jina la Yesu. Njoo! Jesus. Jesus. Njoo! If the Lord can set you free, you will be free indeed. Kila mandago, mazindiko, maagano, uchawi uliyefunga maisha yako Rusi, uchawi ulikukamata na kuharibu biashara na uchumi, narudisha uchumi wako, narudisha pesa ile miaka iliyoliwa na nzige na tunutu, na irudisha leo katika jina la Yesu. Funguka! Funguka Jesus. Niangalie. Unajisikiaje?
Niko vizuri.
Uko vizuri? Mikono yako iko sawa?
Niko vizuri.
Wewe umefanya mandago mengi sana wewe. Umeenda kwa waganga wengi sana. Umeenda kwa waganga wangapi sasa?
Wawili.
Waganga wawili. Wamekupa nini?
Hawajanipa ndago. Nilikuwa naumwa.
Ha?
Nilikuwa naumwa.
Wakakupa dawa.
Ndiyo.
Kuna ndago ilitumika kwako. Fire Jesus. Fire Jesus. Chomoka chia binti huyu. Chomoka, be free Jesus. House in the mighty name of Jesus. House. House. Ile jini iliyokaa ndani yako, ile jini sharifu, jini sharifu, choma kachia binti huyu kwa jina la Yesu. Shaka barabo shata, choma kachia moyo wake, choma kila uvamizi unaovamia nafsi yako, choma yete kapa, choma kachia moyo shatapa, choma Choma Jesus. Tumbo lako nalifungua, uzao wa tumbo lako nalifungua katika jina la Yesu. Nakemea ule uzao wa tumbo lako usiende kinyume na wewe katika jina la Yesu. Naachilia neema yako, Mungu akusimamie. Nguvu ya ushindi itembe kwako, nguvu ya ushindi itembe kwenye maisha yako. Neema ya Kristo iwe juu yako. Naachilia pando la uaminifu ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Take it. Uaminifu wa kutumika katika kazi yake. Let it remain in your life. Take it. Nionyesha ambayo sijawaombea. Chomaka yete kashapa.
Ambao sijawaombea waweke mstari moja. Ambao nimeshawaombea waende wakae. Ambao nimeshawaombea waende kwenye viti vyao. Chomoka, nafungua upenyo wa pesa na mafanikio. Jesus. Oh. Yeah. Fire yateka. Chomoka chia tumbo hili. Chomoka chia tumbo. Naifungua enzi. Nafungua enzi yako. Fire in the mighty name of Jesus. Ewe jini Maimuna. Jini Maimuna. Chomoka yete. Fire. Kila moyo Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Mwanangu nakubariki. Nainua kipato chako na maisha yako. Mungu amekuona, mshukuru Mungu. Funguka Jesus. Chia kazi, chia moyo, chia biashara, chia kwa jina la Yesu. Chomoka yete kapoko shakaba. Fire Jesus. I deliver you. Pokea nguvu ya Bwana. Ile tabia ya asili na kufunga. Chomoka. Fire Jesus. Chomoka Jesus. Fungua mikono. Chomoka chia ile roho. Chomoka mara moja. Fire. Chomoka mshipa wa ngiri. Chomoka, yayuka. Potea. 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 Potea kwa jina la Yesu. Navunja ile roho ya kiu ya pombe na ikemea isiyo ndani yako kwa jina la Yesu. Kamata moto we. Chomoka. Fire. Kamata moto. Kamata moto we, pepo wewe. Chomoka ndani.